Tupa mtoto wa kiume na jina lake ni Godbless. Mchungaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi kwako na kwa namna ambavyo umeendelea kuijali familia yetu. Tuna mengi sana, lakini Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama alivyotangulia kusema mume wangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Niseme safari haikuwa rahisi, japo wengine hamkujua, lakini tunamshukuru Mungu sana. Mwanzo safari ilikuwa ngumu, lakini baadaye Mungu ameendelea kuwa pamoja nasi. Nimejifungua salama kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Lakini kwa familia ya mchungaji tunashukuru sana. Nilifarijika sana siku nimejifungua, nilijifungua usiku. Kesho yake asubuhi mlikuwa ni watu wa kwanza kufika hospitali. Kwa kweli ninashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Mwanangu alipokelewa kwenye mikono salama. Na kwa kanisa ninashukuru sana kwa maombi yenu. Wamama, salamu zenu tumezipokea. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Walezi wa vijana, Mungu awabariki sana. Vijana, tumepokea salamu zenu pia, kila mmoja kwa kweli. Zoni ya Sai tunashukuru sana. Siwezi kuwataja wote, lakini naomba niseme tunawashukuru sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni sana.
Basi na sisi hatukuja mikono mitupu, tunalo neno la shukrani kwenye kitunga cha sadaka. Lakini shukrani pekee ni mshukuru Mungu kwa ajili dada yetu Sara. Sara, simama. Niseme Mungu alimleta makusudi. Amekuwa baraka kwa ajili yetu. Moyo ulio nao Bwana aendelee kukubariki, akayajibu yale uliyoomba kwa lugha yoyote, Bwana akasikie. Mungu akubariki sana.
Mimi sikujua. Sasa nakuta tu mambo ya baraka yameshatokea malangoni mwao. Kwa tunaonana, kumbe amebeba baraka. Kwa ni jambo la baraka sana, hongereni sana. Na Mama Pose, umeanza kukalea katoto. Wewe huyu ni mwalimu wa watoto na mlezi wa watoto. Sasa hapa yani amevuka na mipaka, yani mpaka kanakozaliwa tu. Hongera sana mama. Amen. Basi naomba tumshukuru Mungu aliyekuwa pamoja na haya yote. Baba, katika jina lipitalo majina yote, Mungu hujawaacha.